Maji, karibu kwa taarifa kamili. Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ametetea hatua ya serikali kuondoa maafisa wa polisi wa kitengo cha GSU kutoka katika makazi ya naibu wa rais William Ruto na nafasi yao kuchukuliwa na polisi wa utawala. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama wa taifa, Dr. Matiang'i aliongezea kwamba naibu wa rais analindwa na jumla ya maafisa 257 wa polisi, idadi hiyo ikiwa ni ya juu zaidi kuwahi kutokea kwa walinzi wa makamu wa rais katika historia ya taifa la Kenya. Hata hivyo, kilichoibuka ni kwamba hakuna sheria inayodhibiti idadi ya maafisa wa ulinzi ambao watu mashuhuri wanapaswa kupewa. Mwanahabari wetu Emmanuel To na mengi zaidi.
Wakati taarifa zilipoibuka kwamba maafisa wa GSU waliokuwa wakishika doria katika makazi ya naibu rais William Ruto waliondolewa katika eneo la Karen jijini Nairobi na Sugoi kaunti ya Uasin Gishu, joto la kisiasa lilipanda, wapambe wa Ruto wakilalamikia hatua hiyo. Na leo kwa takriban saa 4, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akiandamana na maafisa wa ngazi ya juu katika asasi za usalama wakiwemo katibu wa kudumu Daktari Karanja Kibicho na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai akawa anatetea uamuzi wa mabadiliko hayo.
It is out there in the public that there was withdrawal of GSU officers who were guarding or providing security to the deputy president.
There was no withdrawal. It's a rearrangement of the second layer of security by the Inspector General of Police.
Matiang'i akifichua kwamba kuna jumla ya maafisa wa polisi 4,000 waliotolewa na serikali kuwapa ulinzi watu mashuhuri na 257 kati yao wanatoa ulinzi kwa Ruto.
You have 74 from the presidential escort, you have 5 from GSU, and you have 6 from DCI.
Meaning 254,200 Kenyans are exposed.
Maafisa hao wamewekwa kwenye vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza ni maafisa 74 wanaolinda msafara wa naibu rais, wakiwemo madereva na walinzi watano wa kitengo cha GSU na maafisa 6 wa DCI. Kikosi cha pili kina maafisa 121 wanaotoa ulinzi kwa Ruto akiwa nje, na kikosi cha tatu kikiwa na maafisa 51 wanaotoa ulinzi kwa mali mbalimbali zinazomilikiwa na Ruto. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati hiyo, ilifichua kwamba makamu wa rais wa kwanza Jaramogi Oginga Odinga alikuwa na walinzi 30, Joseph Murumbi 22, Daniel Arap Moi 34, Mwai Kibaki 26, Josephat Karanja 22, George Saitoti 30, Musalia Mudavadi 22, Michael Kijana Wamalwa 22, Moody Awori 22, Kalonzo Musyoka 26, kinara ODM Raila Odinga akihudumu kama waziri mkuu chini ya serikali ya mseto akiwa na maafisa 57, huku naibu rais William Ruto akiwa na maafisa 257.
It is moral to deploy a policeman to guard your private enterprises when we have over 100,000 Kenyans who are employed to do the kazi ya private security.
The principal himself, in this case, who is the deputy president, is on record saying he has no problem with the changes that have been made.
The politics of sympathy addiction, everything is about sympathy. Sympathize with me. I am dying, I'm being finished. The government is switching off the sun and the moon and so on.
Hapo awali naibu rais William Ruto alisema kwamba hana tatizo kuhusiana na mabadiliko hayo na hata kuonekana akiwakaribisha polisi wa utawala waliotumwa kwake kwa kikombe cha chai katika makazi yake rasmi ya Karen. Baada ya kuibua mihemko kote nchini, sasa Wizara ya Usalama wa Ndani inasema ya kwamba usalama wa naibu rais William Ruto uko imara na kwamba Wakenya wote wako salama. Emmanuel To, KTN News, kutoka majengo ya Bunge, Nairobi.
Na mahakama imekataa ombi la maafisa 6 wa polisi wanaozuiliwa kuhusiana na vifo vya ndugu wawili.